Usiku umeshinda tongo macho Kivule pale. Mnavyotesa hao watoto ndivyo nitakavyowatesa na mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usiondoke bila kusubscribe, kwa sababu ile akaunti kubwa imefungwa, so tumehamia kwenye hii akaunti, so kila kitu kinachotokea katika ulimwenguni utakipata hapa, kama vile tulivyokuwa tunavyofanya kwenye akaunti kubwa, so tutaanza kufanya hapa. So guys, usikose, usikose. So tunakuomba usubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa bana anaongelea kuhusu George Bagema. Anasema bana, George Bagema leo alikuwa wapi kule Kivule? Najua alikuwa wapi kule Kivule. Sasa huko Kivule alikuwa anafanyaje? Swali ndo linakuja hapo. Kwa nini George ameenda Kivule? Rachel Dangwa anafafanua kwa kila kitu alichokuwa anaenda kufanya.
George Bagema usiku alikuwa Kivule na grupu lake. Usiku umeshinda tongo macho Kivule pale. Mnavyotesa hao watoto ndivyo nitakavyowatesa na mimi. Mnavyotesa hao watoto, mnavyotesa taifa, ndivyo na mimi nitapambana na nyie kwa vyovyote. Mama yenu huyu hapo, ofisi niona kituo cha polisi Dodoma pale White House, anapaona kituo cha polisi. Yuko lazima kimbilia Zanzibar, ambaye watu hata 2000 hawafiki. Vikao vyote sasa vinafanya Zanzibar. Sasa hivi anakaribia wiki Zanzibar. Zanzibar anakaribia kama wiki.
Lakini mimi kuna kitu kimoja nataka niwaambie katika vijana wenzangu na Gen Z kwa jumla. Gen Z kila wakati kuweni na akili tofauti na wengine, kwa sababu wale mayuvi CCM kwanza, wale ni watu ambao wanaangalia mfuko wao, kwa sababu wale ni watu wanapewa kitu kidogo, so lazima watakachoongea na watakachofanya wanafanya kitu ambacho hao watu wanavyotaka. Hawezi wakaenda kinyume na hao wanavyoenda, kwa sababu ni watu wanalipwa. Kwa mfano kama mimi leo nikisema nataka nikulipe wewe, lazima uwe ucommand me, yani let me command you, ufanye ninavyotaka mimi. Okay, huwezi kufanya kitu tofauti na ninavyotaka mimi. So ukifanya, it mean like I'm gonna sack you, nitakufukuza kwenye kazi yangu, I will stop you, au nitafanya chochote. Kama nina uwezo zaidi, I can even arrest you. Unajua, so wale wenzetu wale ma UVCCM ni watu ambao tayari washatengenezwa ile umbrella, wapo chini ya mvuli wa CCM. So wale wapo mvuli wa CCM, they can't do anything. So ndo maana hata kama wakiona kuna shida fulani au kuna tatizo wanataka kuliongelea, wanataka kulifanya hivi, they can't speak because wakiongea tayari wapo kwenye listi, wataanza kumakiwa one by one. So inawabidi tu chochote kitakachokuwa, yani wao wanaitikia tu yes sir, mfanyeni hivi, yes sir, mmefanya makosa, yes sir. They can't say no. Wakija kutamka neno la no, yani inakuwa ni kinyume na mipango walikuwa wamepangiwa toka zamani. Lakini kama ni mimi au wewe na mwingine au wale normal Gen Z like those that are not with UVCCM, wanakuwa wana uhuru wa kuongea, wana uhuru wa kufanya chochote wanachokiona hiki kipo sahihi, wanaweza kafanya. So kila wakati mimi napenda kuwaambia vijana wenzangu, huu ndio muda wetu wa sisi vijana kutafuta haki, sio kwa nguvu, sio kwa nini, lakini haki inapatikana kwa njia gani? Lazima uitafute, ugonge kila mlango, ndipo utakapopata haki yako. Bila hiyo huwezi ukapata haki yako. Kaa ukijua hakuna haki inaweza ikaja kwa kutembea tu papa, nini haki hapa? Hapana, bila kuitafuta. So kwenye kuitafuta lazima utumie nguvu nyingi sana. Kwenye kuitafuta lazima wengi wafe. Kwenye kuitafuta lazima wengine wapatwe na shida tofauti tofauti. Like now, katika siku 17 za Iran walikuwa wanafanya maandamano, kumekufa watu wangapi? Watu wengi sana, wengi sana, hawana idadi watu waliokufa pale Iran. Lakini Maneno yako wapi? Yako pale pale, wakiwa wanadai kwamba sisi lazima tunavyotaka lazima tupate, lazima kama ni aachie atupe uhuru sisi wa Irani tufanye maisha yetu tunavyotaka sisi. Lakini ukiangalia upande wa pili tena unakuja kuona tena kama hapa kuna dukuduku la maneno ambao sio yalivyopangwa, kuna maneno mengine hapo hapo chini. Sasa kwa mfano kama sisi wa Tanganyika Oktoba 29, kitu kilichotokea kilikuwa ni kitu kikubwa sana, kilikuwa ni kitu kikubwa sana na kiliwashangaisha. Hatukuwahi tegemea yani ndani ya Tanganyika kutatokea tendo kama lile. Hakuna mtu yoyote leo anaweza akaja hapa akaja kukuambia bwana, nilijua yale yatatokea au nilijua Gen Z watajitokeza maandamano. No one knows that. Lakini wameplani, imetokea. Okay, imetokea na waliokufa washakufa, hauwezi ukarudisha. What is next? Always inakuaga ukiwa na plan A uwe na plan B. So plan A kama wameenda vile wameenda kufa, what's plan B? Wakiwa na plan B, you have to get plan C again. Yani uwe tayari kila kitu umekishakitayarisha, nikikosa huku nafanya hivi, nikikosa hiki nafanya hivi. So kama hauna plan, haujafanya strategy za kwenda kushambulia adui yoyote, you can't win it. Ndio maana hata kama jeshi linatumwa, kwanza linafanya doria kubwa sana, wanazunguka, wanafanya checking za masatellite, wanafanya kila kitu. When they make sure okay, target yetu ni sehemu fulani, sehemu fulani ndio tunaingilia na wapi na tunatokea na wapi, in case hata kama tukishambuliwa ni wapi tunaweza tukakimbilia. Yani mkiwa na ile plan na mshaweka ile strategy za kuingia na za kutoka na sehemu mtakapoenda kufikia na jinsi mtakavyotembea, that's the time mnaweza mkashika njia mkasema bana, tujitokezeni na hapa, tukifika pale tutoke na hapa, ndipo hapo mnaweza mkashinda. Lakini sio hivyo tu, mnataka uamke asubuhi unabeba bango lako, eh bana, mimi nimebeba bango langu naenda maandamano. It's not gonna work. Kikweli, kwa staili hiyo hakuna maandamano yanaweza kafanyika, na maandamano yote yanayofanyika always, hata kama ni yale maandamano sometimes tunafanyaga ya kwenda kudai kwanza tuongezwe mshahara, tunaenda kwenye milango ya wapi, bla bla bla, whatever whatever it is, ina plan, ina watu wamesimamia, wanasema bana, kampuni fulani wafanyakazi from this week and this week and this week hakuna kazi, na tarehe hii na tarehe hii, yani mnapewa category, labda mnasema tunataka tufanye maandamano ya every Saturday ili tuongezwe mshahara. Kila Jumamosi wale wafanyakazi wanakuwa wanatoka wanaenda sehemu wanaohusika, wanaenda kufanya maandamano yao, then they came back. Siku nyingine wanafanya kazi kama kawaida from Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday wanafanya kazi. Saturday tena mnaanza maandamano. So mnaenda every week. Kwa mfano hata kama mmeplan tufanye wiki 10, lazima watatusikiliza tu. Mnafanya wiki 10. Ikiwa ni wiki 5, mnafanya wiki 5. Kama hakuna plan hizo zote mmepanga, tunaenda maandamano yetu from A, B, C, D kwa siku hizi na tarehe hizi na hivi na hivi, kila siku tunairudia rudia, then or we do like 5 days katika wiki, tunafanya 2 days, tunafanya Saturday and Sunday, every Saturday and Sunday, every Saturday and Sunday, lazima mshahara uongezwe. Ndivyo watu maandamano wanafanya. Lakini Wanatanganyika wanataka nini? Wao waamke, washike njia, wanasema bana, tunaenda kwenye maandamano. It's not gonna work. Kibaya kitakuja kuwa wapi? Nyinyi ndo mtaanza kulaumiwa, nyinyi ndo mnaanza kukamatwa mmoja mmoja, watu wanaanza kuuliwa, mwingine anatekwa, mwingine anafanywa hivi, kwa sababu mnakuwa ni target, mnaanza kutargetiwa kwa sababu hamna plan. Nyinyi mmeplan na nyinyi strategy mnazotumia ni za zamani za kusema bana, sisi tunataka tu tuende mara moja, tukirudi tumerudi. No, it's not gonna work. Kama mna plan ya kwenda maandamano muisimamishe, yani mkiwa mnajua bwana, tunaenda siku 7, tunaenda siku 8, tunaenda siku 10, tunaenda siku 20. Yani tunataka kila wiki tuna siku 2, kila wiki siku 2, kila wiki siku 2. Tunafanya Friday na Saturday, au tunafanya Saturday and Sunday, au Monday na Tuesday. Yani mnakuwa mna siku zenu mmeziplan. Kwa mfano kama wiki 5 katika mlivyoandikishana, mmeandikishana wiki 5 tunafanya maandamano, kitaeleweka. Lakini kama vijana hamtaki kufanya hivyo, maandamano yenu hayataenda sehemu na watu watazidi kuisha na shida zitazidi. So it's not gonna work guys. Hebu mjaribu kufanya strategy tofauti na zile za zamani mlivyokuwa mnavyofanya. Eh bwana, nashukuru sana guys, ila account kubwa guys imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hiyo account. So kila habari mnayotaka mtakuja kuipata hapa. Usisubscribe kama ni mgeni kwenye account yetu. See you next video guys. Bye bye.